Katika vikundi vyao ili waweze kupanua biashara yao, waongeze pesa mfukoni. Na hiyo ndio bottom up economic transformation. Unajua, kama vikundi vya wavuvi, vikundi vya wanabiashara wadogo wadogo vikipata nguvu na viongezewe capital ile wanatumia, hiyo ndio inasaidia mwananchi mashinani kuongeza pesa mfukoni na kuhakikisha kwamba nchi yetu imestawi kama nchi zile zingine. We must reduce poverty by standing with small and micro businesses, fishermen, fresh produce market women and traders of all kinds to make sure that they generate more income for their families. Na leo tuko hapa kwa sababu ya kina mama. Mnajua ya kwamba akina mama wanajua kutunza pesa yao. Pesa kidogo ikienda kwa kikundi ya wamama inasaidia jamii. Lakini hata sisi wanaume siku hizi tumeanza kujaribu, tumeanza kuchanuka. Unajua hapo nyuma sisi wanaume hatujui kutunza pesa. Ukipatia mwanaume pesa anachelewa kufika nyumbani hiyo siku. Lakini mama akipata pesa, mzee atakula, mtoto atakula, kila mtu atapata hapo. Lakini hata sisi wanaume siku hizi tumechanuka, kweli si kweli? Wanaume hoye! Wanaume hoye! Kwa hivyo nyinyi akina mama tupelekeni polepole, hapana weka sisi mbio sana. Hata sisi siku hizi tumeanza kujua kutunza pesa ama namna gani? Lakini wamama wako mbele, we are learning from you. Kweli si kweli?